Msuko hujawahi kusuka, lakini wanaishia tu kukuambia aise, umependeza, aise, wewe ni mzuri, lakini hakuna anayesema twende kwenu ukajitambulishe, nataka kutoa mahari. No one. Kuna tatizo mahali. Bwana asifiwe sana. Au unaishia kuzalia nyumbani. Na unajua siku hizi watu wanaonaga tu mambo kawaida. Mambo sio kawaida. I want to tell you, kuzalia nyumbani ni kisanga. Alafu ngoja nizungumze leo kweli. Are you ready?
Yes.
Sio kila mtoto anayezaliwa nyumbani ana baraka. Narudia tena. Najua inauma, lakini I want to tell you the truth. Hasa na zile ndoa za njoo tuishi. Angalia vizuri. Unapaswa kuomba kwa ajili ya uzao wako. Hata kama umekosea, bado Mungu ana rehema na neema.
Amen.
Anaweza kurenew kwa damu yake. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona watu wameinama chini baada ya kusema hichi kitu. Of course it's true. Tengeneza haraka.
Yes.
Madhabahu iko hapa, unasubiri nini? Unasubiri kitu gani? Njoo Pastor Malisa, na kuna ndani nataka kutengeneza na Bwana. Tunasimama kwenye madhabahu, naomba Mungu mshtaki. Hii kesi haikuhusu. It's all about my blood. Damu ya Yesu ikisimama, that means inaondoa hatia na laana na makosa na uovu uliofanyika kwa kujua na pasipo kujua. Ndio maana damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni damu ya kiagano. Yesu alitoa damu yake kama agano mbele za Mungu.
Amen.
So unapoitumia kwenye maagano, ndio maana inavunja nira, inaondoa, inatakasa, inasafisha. Yesu akiingilia kati, dhambi yako haikumbukwi tena.
Amen.
Zamani watu walipokuwa wanachinja ng'ombe na kutoa sadaka za kuteketeza, ile damu ilikuwa na uwezo wa kuficha dhambi kwa muda, alafu inakupasa uchinje tena. Lakini damu ya Yesu mara moja tu inaondoa, inakupa uhalali wa kufanyika kuwa kiumbe kipya, kama vile hukuwahi kutenda dhambi mbele za Bwana. Mmoja say amen. Bwana asifiwe sana. Nafsi ya mtu au ufahamu wa mtu unatekwaje? 42 Isaya 22 mstari wa 22. Isaya 42 22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Hebu sema walioibiwa. Walioibiwa na kutekwa. Sio tu kuibiwa, umetekwa. Watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wote wamenaswa katika mashimo. Ni mstari ambao unajulikana sana. Wamefichwa katika magereza. Hebu sema magereza. Sema tena magereza. Mimi hapa walipoibiwa na kutekwa nimeweka mstari chini. Wamenaswa katika mashimo. Mashimo nimeweka mstari chini. Wamefichwa katika magereza. Magereza nimeweka mstari chini. Wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye. Wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Unajua mstari unazungumza vitu vizuri sana na uhalisia kwamba kumbe mtu anaweza akaibiwa. Nafsi ya mtu inaweza ikaibiwa. Ufahamu wa mtu unaweza ukaibiwa. Unasema kivipi Pastor Malisa? Angalia Paulo mwenyewe alisema, lile jema ninalotaka kulifanya silifanyi, lakini lile baya ndo nalifanya. Ukiona unavutwa sana na mambo ya dunia kuliko ya Mungu, ujue uko kwenye mashimo mahali fulani, uko kwenye gereza mahali fulani. Ufahamu wako kuna mahali umekamatwa. Ukiona wewe ni mzito kwenye mambo ya Mungu, yani akili yako ikija ikisikia neno inalisinzia, wakati wengine wanapokea. Ndio ile mtumishi mmoja aliye kusema, haiwezekani uko mahali na watu, wewe tu ndio unayelalamika kwamba sipumui, jamani hamna hewa hapa, sisikii hewa, na wakati wenzako wanapumua, ujue una tatizo.
Yes.
Haiwezekani kila mtu pua yake inafanya kazi. Sasa sijui watakuwa wanavuta oksijeni ipi na wewe unavuta ipi. Sasa haiwezekani uko katikati ya watu wanapumua, wewe unasema jamani, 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 mbona hamna hewa hapa? Alafu hakuna useme labda ni umati wa watu kumefungamana. Hapana. Kadhalika mtu yoyote aliyekusanyika kwenye uwepo wa Bwana, alafu uwepo wa Bwana unakupita kwa namna moja ama nyingine, kuna mahali umefungwa. Ukiona unakuwa mzito, huwezi kuomba hata dakika 5.
Sasa ukitaka kunyanyua mguu nakwambia jamani, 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 hivi uone kwamba nimechoka, kwa nini usiombe kesho? Wewe ngoja nikwambie kitu. Ukisikia paka amelia huko nje utaamka vizuri haraka sana. Tena usingizi unaweza kukata. Au radi imepiga baba baba. Na mtu mmoja radi ni kama pua na moshi. Radi imepiga mahali utaamka, lakini maombi umeweka na alarm. Ikifika alarm ngenge ngenge unazima. Tena unaamka hivi kabisa unazima. Kwa nini? Somewhere somehow kuna mahali umekamatwa. Usikatae. Na ngoja niwaambie kanisa la leo. Katika kizazi ambacho tunapaswa kuomba ni sasa. Narudia tena. Katika kizazi ambacho tunapaswa kuomba na kumkaribia Mungu is right now. Sasa hivi hakuna unafuu wowote. Kitakachokuponya ni neno la Mungu. Narudia tena. Kitakachokuponya, kitakachokupa fursa ya kuweza kupambana na ulimwengu ni neno la Mungu pekee. Kama unaenda kwenye madhabahu wakati una shida na si kwa sababu unataka ibada na Bwana, umefungwa. Umetekwa mateka, uko kwenye gereza fulani. I want to tell you, Jehanamu kuna magereza mengi sana. Shetani amejitengenezea magereza mengi sana. Unasema kivipi? Mbona Pastor Malisa mimi nakuja kanisani? Unakuja kanisani lakini wewe bado ni muongo. Una chuki. Uko kwenye gereza la chuki. Wewe uko kwenye gereza la kutokusamehe na kuachilia na kusahau. Unakumbuka mambo ya miaka mitatu yaliyopita. Sili mpaka leo unayakumbuka na unaweza ukayasema. Unakumbuka muda na alivyokufanyia, alikuwa amevaa dela gani, la rangi ipi, msuko upi, alikuwa amekaaje, alisemaje, everything you know. Lakini nikikwambia sema mstari mmoja wa Biblia, huwezi kuongea. Omba, huwezi kuomba. Ila ngoja uje umevimba taya. Katika jina la Yesu napiga wachawi na washusha. Yaani unachojua ni hicho tu, lakini ibada na Bwana huna. That's a problem. Bwana asifiwe sana. Watu hao ni watu walioibiwa, waliotekwa mateka, wamewekwa magerezani. Hakuna mtu anayesema. Anaposema hakuna mtu, manake hakuna ufahamu na maarifa yoyote alionayo huyo mtu kujitoa kwenye hicho kifungo. Na sio tu hana, hatafuti. Hivi kama mimi nalia kwa habari ya rejesho la kikoba, nitatafuta saa ngapi knowledge ya kumjua Mungu aliye hai? Kama najua nisiporejesha ile nini inaitwa sijui, napigwa na fine. Ngoja niwaambie, mikopo na marejesho imeleta ugomvi kwenye jamii yetu kuliko unavyofikiria. Imeharibu ile ufamilia, upendo. Yaani mtu akijua unamdai, hata kama alikuwa anakusalimiaga. Sisi desturi ya Waafrika, kama mimi ni jirani yako, nikiamka asubuhi naweza kugongea jirani, umeamkaje? Tanzania sana. Umeamkaje? Haujambo, mzima. Lakini leo nakudai laki. Na njia unabadilisha. Ukijua Mangi anakudai blue band za mwezi